Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe sana. Mtangazaji wako naitwa Elia Msika na nyuma ya kamera yuko Elisha Atnas. Tunaendelea na interviews ambazo tunazifanya na wakurugenzi wa majimbo lakini na viongozi mbalimbali wa CS. Na leo mguu wangu moja kwa moja na nimekuja mpaka Kigamboni. Nimevuka maji, nimevuka bahari, nimekuja mpaka Kigamboni. Nipo jimbo la Kigamboni ambapo leo tunakutana na mkurugenzi wa jimbo la Kigamboni na natamani yeye mwenyewe akajitambulishe na akajitambulishe kwa nafasi yake. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Kwa majina yako ni nani wasiokufahamu?
Kwa majina yangu naitwa Patrick Paulo Mtafya, ni mkurugenzi, kaimu mkurugenzi wa jimbo la Kigamboni ambalo tuko sasa hapa.
Okay.
Yeah.
Ndugu Mtafya, mkurugenzi, umeanza kukaimu nafasi ya kurugenzi tangu mwaka gani?
Yeah, sasa ni mwaka mmoja na nusu.
Okay.
Naam.
Wow. Jambo vizuri sana, jambo zuri sana. Umesikia mkurugenzi Mtafya amekaimu nafasi ya mkurugenzi. Kwa hiyo ninazungumza sasa na mkurugenzi ambaye yeye amekaimu nafasi ya mkurugenzi katika jimbo la Kigamboni. Mtafya, umekuwa kiongozi wa CS jimbo mwaka gani na mpaka sasa una miaka mingapi kwenye uongozi?
Kwenye uongozi wa kupitia ngazi ya jimbo sasa ni mwaka wa 4. Unaishia mwaka wa 4 sasa. Lakini pia kwenye ngazi ya section nadhani ndio nimekaa muda mrefu.
Wow, kumbe umeshakuwa kiongozi kwenye ngazi section.
Ya section nimeshakuwa kiongozi kwenye ngazi zote, nilikuwa mwazina section ya Temeke, nikawa katibu, nikawa makamu, nikawa mkurugenzi wa section ya Tuangoma. Kwa baadaye ndo nikachaguliwa kuwa makamu mkurugenzi wa jimbo la Kigamboni ambao ulikuwa mwaka 2019.
Wow. Tangu umeingia jimbo la Kigamboni sasa ulikuta vijana wangapi na mpaka sasa mna vijana wangapi CS jimbo la Kigamboni?
Ya, toka naingia jimbo la Kigamboni tulikuwa na vijana wasiopungua 900. 900 na sasa tuko 1500. 1500 ya, na kipindi tunaanza jimbo la Kigamboni, jimbo letu lilikuwa ni la umisheni zaidi. Kwa sababu ulikuwa na
Ukizungumzia mission unamaanisha nini? Kuna mtazamaji atamani kujua ukisema jimbo hili lilikuwa la mission una tafsiri ipi?
ya, na tafsiri yangu ni kwamba unaposema umisheni ni jimbo ambalo bado lilikuwa halijafikiwa.
Okay.
Halijafikiwa na Yesu bado hajatangazwa Yesu. Japo wanasikia lakini bado watu hawajapata vizuri. Sasa hivi tunapozungumza sasa watu wanajua kwamba Yesu yupo. Kwamba hawa wa Pentecost, hawa TAG, hawa sasa wamemleta Yesu halisi. Kwa na sisi Kigamboni kwa sasa watu tumeongezeka na tunaendelea kuongezeka. Mpaka sasa tunaposema tuko 1500, hao ni vijana tu ukiacha na wengine watu wazima. Jumla ya watu wote watu wazima nadhani idadi yake naweza nikawa nayo ni kama 3900 hivi. Yeah, tunakuelekea.
Ukisikia mkurugenzi anakuambia kwamba jimbo hili ni la umisheni, kwanza kabisa lazima ujue kwamba jimbo la Kigamboni ni kati ya majimbo mapya ambayo yaligawanywa wakati ule. Mkurugenzi, section yako, jimboni kwako una jumla section ngapi?
Ina jumla ya section 7. Section ya kwanza ni section ya Tuangoma, kuna section ya Mji Mwema, kuna section ya Geza Mashariki, kuna section ya Geza Magharibi, na kuna Mikwambe, kuna Kimbiji, kuna Mwasonga. Ya, hii Mwasonga ndio iko pembezoni kabisa inapakana na Pwani.
Okay.
Unatokea kwenda Vikindu na inatokea pamoja na Mkuranga, wilaya ya Pwani. Ya, kwa hiyo mimi naingia hadi Pwani kwenye jimbo la Mashariki Kusini na kuna gusa kidogo.
Jimbo lako limekaa very scattered, yani makanisa yako mbalimbali. Nakumbuka mara ya mwisho nilikuja kwenye ule mkesha ulifanyika pale Kijichi. Kuna watu walikuwa wametoka mbali sana. Mnawezaje, wewe kama mkurugenzi, unawezaje kuwahudumia watu hao wote na kuwakutanisha pamoja?
Ya, namna ya kuwakutanisha pamoja huwa sisi tuna taratibu zetu na vikao vyetu ambavyo lazima tuhamasishane kwa sababu tunamtumikia Mungu. Kwa sababu tunamtumikia Mungu inabidi tufike sehemu zote. Na tuishawaambia viongozi wetu wa section, viongozi wetu wa matawi kwamba swala la kutumika halihusishi fedha. Japo fedha zinajitegemea lakini hazihusishi fedha. Kwanza jitoe wewe mwenyewe, alafu kisha utafute fedha. Maanake mtumikie Mungu kwanza, fedha zifuate. Maanake kama fedha ni za Mungu, basi mnaanza na mguu wako kutafuta. Sasa sisi waga tunawahamasisha viongozi wetu kwamba wahakikishe kwanza Mungu kwanza, alafu vitu vingine vifuate. Kwa hiyo tunawaambia kabisa kwenye mikesha yetu, nadhani mkesha uliofika wewe ndio mkesha wa kwanza kwa jimbo la Kigamboni kuwa na watu wengi.
Na tulihamasisha kwa nguvu zetu zote kwamba sasa tunamtumikia Mungu na huu mwaka ni mwaka wa uamsho kwetu, lazima tuamke, lazima moto wake jimbo la Kigamboni.
Okay. Wake.
Kwa hiyo tuliona na namna sisi tuliandaa maombi kwanza ya wiki moja kabla ya mkesha. Tuliomba kwanza, tulimwambia Mungu atusaidie, kisha tukaitisha vijana wakaja. Nadhani ndio mkesha wa kwanza wa jimbo la Kigamboni kukusanyika kwa wingi. Walikuwa 499.
Ya, walikuwa vijana. Walikuwa 499.
Haijai kutokea kwenye jimbo la Kigamboni.
Wewe.
Haijai kutokea. Yaani hao wengine ambao sasa hao ni watu ambao tumeorodhesha kwenye daftari letu, lakini ambao hatujaorodhesha hao wanaweza kazidi hata 700 wanaweza kafika.
Yeah. Aisee, mkurugenzi anachoongea mimi nakielewa sana kwa sababu kwenye ule mkesha nilikuwepo. Ukipitia kwenye akaunti yetu ya YouTube pale nyuma utaona ule mkesha namna ambavyo ulikuwa. Mkurugenzi, kwa mwaka mna mikesha mingapi?
Kwa mwaka tutakuwa na mikesha mitatu. Kama jimbo tuna mikesha mitatu na section wao wanakuwa na mikesha minne kwa mwaka. Na matawi wao wana mikesha ya kila siku, inaweza inategemea wao ni kila siku wanaweza kuwa na mikesha. Lakini jimbo tutakuwa na mikesha mitatu, ambao mkesha wa kwanza unakuwa ni mkesha wa maombi, mkesha wa pili unakuwa kusifu na kuabudu, mkesha wa tatu ni mkesha wa shukrani.
Inakuwa inaongozana au kila baada ya miezi kadhaa?
Kila baada ya miezi mitatu.
Okay.
Sasa kuanzia mwezi wa kwanza huwa tunakuwa na mkesha wa shukrani wa mwaka uliopita. Mwezi wa 4 tunakuwa na mkesha wa kusifu na kuabudu. Na mkesha unaofuata unakuwa ni mkesha wa maombi ambao unakuwa mwezi wa 9.
Okay.
Mwishoni tunamalizia sasa na mkesha wa shukrani ambao
Manake sasa hivi umebaki mkesha mmoja mkubwa.
sasa hivi tumebakia mikesha miwili.
Mikesha miwili.
Tumefanya mkesha mmoja, bado mikesha miwili, ambao mkesha mmoja huu tutafanya mwezi wa 7.
Mwezi wa 7.
Tukifanya mkesha huu basi tutasubiri mkesha mwingine wa mwisho ambao ni wa shukrani mwezi baada ya sikukuu yetu ya Siezi ya mwezi wa 10 na mwezi wa 10 ndio tunafanya mkesha wa shukrani. Yeah.
Okay. Hongereni sana kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya.
Yeah, tunashukuru Mungu atatusaidia.
Tuko nusu mwaka sasa, tunaenda kumaliza mwaka 2023. Mipango yenu imekaaje ya nusu mwaka hii?
Jimbo letu la Kigamboni kwa nusu mwaka hii. Kwanza nianze kwamba tuna mipango toka mwaka umeanza.
Tuanzie hapo.
Tuna mipango ambayo tuliiandaa, tuna mipango ya muda mrefu na mipango ya muda mfupi. Sisi tuliadhimia jimbo la Kigamboni mipango yetu kwanza ya kijamii, alafu kisha ya kiroho.
Okay.
Sasa hii mipango yote miwili tuliazimia kila kijana wa jimbo la Kigamboni lazima kwanza amjue Mungu vizuri, lazima ajazwe Roho Mtakatifu, alafu mambo mengine yataendelea. Na pia tumeandaa, tunataka jimbo letu la Kigamboni, tumeandaa eneo la Mkuranga kwa ajili ya kujenga shule ya msingi. Nalo hiyo tumeiweka iko kwenye mipango yetu. Na tumeshaanza tayari, taratibu zote zimeanza kukamilika. Zikikamilika sasa hata wakurugenzi wetu pia tutawapelekea vitu ambavyo tunavihitaji, na tayari yeye tushamwambia mkurugenzi kwamba sisi tunataka nini.
Hebu subiri. Mkurugenzi anatuambia kwamba wameandaa eneo kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi. Yaani ni kati ya mipango ambayo wanayo. Hili ni jambo kubwa sana na ni maono makubwa sana kwa idara ngazi ya jimbo kuwa na mipango mikubwa kama hii. Hongereni sana mkurugenzi.
Naam, tunashukuru. Kwa hiyo mipango hii ambayo tunayo tukasema tujenge shule ya msingi kwa sababu ni mambo ya kijamii na tunataka watu wajifunze hapo na vijana wetu wajifunze hapo nini vijana tunataka tufanye. Lakini pia tumeandaa kuwa na pharmacy ambao nadhani hata taifa tumeiona, lakini sisi tulianza kabla yao kwa sababu wao ni wakubwa, so wakatutangulia kidogo kujenga pharmacy. Lakini sisi tumeshaanza muda mrefu. Tunaanza sasa, tumeadhimia kwamba kwa kufika mpaka mwezi wa 10 tu tumeshaandaa pharmacy tunayo tayari kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini pia mipango mingine ambayo tunayo, tumeandaa kwamba mwaka unaokuja tutafute redio ya jimbo la Kigamboni. Sasa ndio tunaiandaa, tuko kwenye process ambayo tunazifanya sisi ili tuifanye iwepo, lakini hiyo ni ya muda mrefu, ni mpango wa muda mrefu. Na kwenye mpango wetu, mpango mkakati, nadhani tumeshaiandaa. Ukiangalia kwenye mpango mkakati wa ripoti yetu ya jimbo la Kigamboni, utaona hayo yameandikwa pale ambayo tunayahitaji.
Mkurugenzi, mbona mna maono makubwa sana? Haya ni maono makubwa sana. Nini asili ya maono haya?
Maono ya asili ni Mungu mwenyewe kwanza, maana amesema aminini kwanza kabla hatujafanya tuamini. Kwa sisi tumeamini kwa sababu Mungu yeye ndio mwenye vitu vyote.
Sisi vingine tunakopi tu, lakini Mungu ndiye mwenye vitu vyote. Kwa hiyo sisi tunaenda kuvichukua kwa Mungu mwenyewe.
Ndio.
Na ukiona kama mkurugenzi wetu taifa anavyotuhamasisha, yeye ameandaa toka ameingia, ana miaka miwili nadhani.
Yes.
Yes, kama sio ni miaka miwili. Miaka miwili aliyoiandaa, kwa kweli kazi aliyoifanya ni kubwa sana. Kwa hiyo na sisi sasa kwa nini tusimuige yeye? Kwa sababu kiongozi akifanya vizuri juu, sisi huku chini tunatekeleza, tunafanya vizuri, sasa sisi tufanye vizuri. Kwa hiyo sisi siri ya kuandaa hivi vitu maana yake ni kujiamini, kwa sababu tunajua Mungu wetu ndio mwenye vitu vyote.
Ni kweli.
Kwa kama Mungu ndio mwenye fedha na vitu vyote, na vitu vinategemea fedha.
Ndio.
Kama fedha ni za Mungu, basi tuchukue kwa Mungu. Mungu atatupatia kwa imani. Tunaamini kabisa tutafanikiwa na tumeshaanza kufanikiwa. Maana yake kwa sababu sisi tuwaga tunajitoa. Kama tunajitoa sisi, kwa nini Mungu asijitoe kwetu?
Lazima.
Lazima ajitoe kwetu, aonyeshe kwamba sawa watu ni watu wangu sasa. Wa jimbo la Kigamboni wanataka wafanye hiki, sio kwa ajili ya anasa, sio kwa ajili ya nini, kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Ndio. Ni kweli.
Hapo lazima Mungu afanye.
Afanye kitu.
Lazima Mungu afanye kitu.
Mkurugenzi mkuu na kamati yake wamekuja na kauli mbiu ambayo inasema uamsho wa ajenda yetu nguvu zaidi. Kwenu jimbo la Kigamboni mnaifanyaje kazi hii kauli mbiu ili uamsho utokee na uamsho iwe ajenda yenu na nyinyi Kigamboni?
Ya sisi na hiyo pia si ni ajenda yetu sana, ndio tunahamasisha sana kwamba ajenda yetu ni kuhamasisha watu uamsho, waamke, waachane na dhana ile ya kizamani ya kusema sasa sisi mpaka tuambiwe. Hapana. Sasa sisi tunaenda kuhubiri Injili kwa ajili ya uamsho tulionao sasa, kwamba tunawahamasisha vijana waamke, wasilale, watembee, wahubiri Injili, wasome neno, wahakikishe neno limekaa sana mioyoni mwao.
Ndio.
Maanake neno lisipokaa moyoni huwezi kufanya jambo lolote. Na sasa hivi tunajua kuna hali ambazo zinaenda za sasa hivi vijana, kuna vitu ambavyo wanaenda sana kwenye mitandao kufanya vitu badala ya kuhubiri Injili.
Yes, yes.
Wao wanahubiri injili za wanasema ni injili ya kidunia, dunia nyingine, sio dunia ya kimungu.
Yes. Yes.
Sasa mitandao hii tuitumie kwa ajili ya kutangaza neno la Mungu. Na sasa hivi watu kama sasa hivi hapa huko hapa ni kwa sababu ya media.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa tukitumia hizi media vizuri, maana yake watu wataokolewa sehemu mbalimbali. Kwa kwenye kauli mbiu ya taifa ambayo tunaenda nayo, ambayo mkurugenzi nadhani si aliona mbali zaidi kwamba tukiwa na kauli hii inaweza ikatufanikisha tukafika mbali.
Ndio.
Kwa sisi vijana tunahamasisha kauli mbiu hii tulionayo na tunaendelea kuitangaza vizuri ili tufikie malengo.
Kufika mbali. Yes. Barikiwe sana. Mkurugenzi, nilipokuja kwenye mkesha wa mara ya mwisho pale, ule mkesha kwa watu ambao nilijaribu kuwadodosa ulitumia gharama kubwa sana. Majimbo mengi sana ni waoga sana kuandaa vitu vile kwa sababu ya gharama. Mimi nimezunguka sehemu mbalimbali, unakuta watu ni waoga tu kuandaa vitu kwa sababu ya gharama. Kwa nini mliamua kujilipua na mkuogopa gharama mkafanya kitu kikubwa kile, kuwaita wale waimbaji? Na mimi naelewa, nimekaa kwenye haya mambo muda mrefu sana, najua kwa aina ya mkesha kama ule kuna gharama ilitumika. Nini kiliwasukuma kuandaa mkesha mkubwa kama ule, lakini hamkuogopa gharama yoyote?
Ya tuisukuma ili kuhamasisha vijana wajue kwamba kutumia fedha sio vibaya kwa ajili ya kihuduma kama ile ya kimkesha. Maana tuliwaita waimbaji. Waimbaji sio kwamba wao wanatupangia fedha, bali tunawapa angalau sadaka.
Ndio.
Na tunashukuru waimbaji waliokuja siku ile ni watu ambao wanamjua Mungu vizuri. Na sisi tulitafuta watu ambao kidogo wanamjua Mungu. Maana kuna wengine mwimbaji akija na kupangia kabisa, bana mnipe milioni 1, lakini ule mkesha ule kiukweli tumetumia milioni 1 kama na 200,000 kwa mkesha ule ambao waimbaji walikuja na watu wengi waliokuja kwa huduma zote zilizokuwepo pale.
Ni kweli. Kwa siku ile ilikuwa mkesha moja baraka sana, baraka sana, baraka sana.
Kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli, kwa kweli. Yani Mungu alionekana.
Naweza nikaongezea.
Mungu alionekana kwenye mkesha ule ambao kwetu sisi ulikuwa ni wa tofauti. Na nimeona hata jimbo la Morogoro nao waliandaa mkesha kama ule. Hawakuogopa gharama.
Yes, hawakuogopa gharama.
Lakini tusiogope gharama.
Yeah.
Tusiogope gharama.
Naona wakurugenzi kama wameanza kufunguka hivi kwamba kuna kitu.
Naam, kwa sababu ukiogopa gharama tutalala. Sasa jitoe mwenyewe kwa fedha yako kama unayo, jitoe kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio kwa ajili ya kwamba watu wakuone. Fanya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Wewe fanya kama umefanya kwa Mungu, usiogope kwamba nafanya sasa mimi nitarudishiwa au nitafanya. Wewe fanya kwa ajili ya Mungu. Mungu yeye kuna mlango atakao kutokea wewe kwa namna yake. Ndio maana sisi tuliamua kujitoa na kamati yangu, tukajitoa kwamba sasa tutumie fedha. Hata kama tutaki kitu tutafuta, Mungu atatuwezesha. Kweli tulitafuta fedha tumepata na tukahudumia mkesha wa namna ile. Nadhani uliuona, ulihudhuria, uliona jinsi ulivyokuwa.
Na namna watu walivyokuwa. Mimi sijawahi kuona mkesha wa namna ile, watu mnaimba, ulikuwa ni mkesha wa kusifu na kuabudu. Lakini watu mimi naona baada ya muda fulani waliomba kama lisali moja.
Kwa aina yake.
Hajawahi kutokeaga kwenye majimbo ya vijana kama hajawahi kutokea. Lakini ilitokea kwenye jimbo la Kigamboni. Mkesha wa kusifu na kuabudu wa vijana mara nyingi sana ukisema mkesha wa kuomba wao wanakimbia.
Wanakimbia.
Nje watu wamezagaa, lakini mkesha ule hawakuzagaa nje. Waliingia ndani, wachache sana waliokuwa nje, ni wachache sana ambao unaweza kuwahesabu. Kwa hiyo mkesha ule nadhani mimi ulikuwa wa baraka sana kwa jimbo la Kigamboni. Na ulikuwa ni mkesha mzuri sana kwa jimbo la Kigamboni.
Yes.
Naam.
Huyu ni mkurugenzi wa CS jimbo la Kigamboni, ndugu Patrick Mtafya. Kama alivyosema mwenyewe kwamba amekaimu nafasi ya mkurugenzi ambaye kwa muda mrefu sasa hayupo. Kwa hiyo kimsingi unapoingia Kigamboni unamkuta ndugu Mtafya, yeye ni mkurugenzi mahali hapa. Mkurugenzi, tumekuwa na mkutano mkuu mwaka 2023, mkutano mkuu wa idara ya CS Taifa, na tumeona mahudhurio ambayo kila mtu anasema haijawahi kutokea. Kwako mkutano huu wa CS Taifa 2023 umeuonaje mwaka huu?
Mkutano mkuu wa CS Taifa kwa kweli ulikuwa ni wa tofauti sana. Kama nilivyowahi nilisema pale Dodoma kwamba mkutano mkuu huu ni wa tofauti toka 2012 mimi mwenyewe sijawahi kuona
Wewe umeanza kuhudhuria mkutano mkuu toka mwaka gani?
2012.
2012.
Yeah.
Hebu nielezee umekuwaje?
Mkutano huu mkuu umehamasishwa sana. Kwanza mimi niwashukuru nyinyi wa media. Uhamasishaji wenu ulikuwa mzuri sana na vijana waliamka. Na mimi bahati nzuri nilikuwa ni shemasi pale.
Yes.
Na nilijaribu kuhesabu mara ya kwanza, siku ya kwanza nikakuta tuko 2864 siku ya kwanza. Lakini baada ya kuuliza wakurugenzi wakasema, "Hey, mbona tuko wengi zaidi, lakini kwenye usajili uko tofauti." Lakini mara ya pili maana yake wavamizi nao walikuwepo pia, ambao walikuja pia kujisajili, hawakosekani kwenye mikutano mikuu kama hii, hawakosekani.
Hawakosekani.
Na watu pia
Sana.
walihamasika sana. Sijawahi kuona mikoa inaleta watu wengi namna ile. Haijawahi tokea. Haijawahi tokea. Sasa na ukumbuka mkutano mkuu ambao ulifanyika Morogoro 2008, 2008 na 9, ambao marehemu ndugu yetu nani huyu Jonas Mkoba.
Jonas, yes.
Ule mkutano mkuu nadhani unaelekea kidogo na huu, unaelekea kidogo na huu. Lakini pia mafundisho yaliyofundishwa kwa mwaka huu ni ya tofauti. Yaani vijana walikuwa hawatoki nje.
Yes.
Mimi nilikuwa shemasi nje, nilikuwa naona watu walikuwa hawatoki nje.
Nilishuhudia hilo kitu.
Kwenye maombi ya Alhamisi, kilichonishangaza ni kwamba watu wote walikaa ndani. Walioko nje ni wachache sana, ni wachache sana, unaweza kuwahesabu watatu wanne na wanatoka nje kwa ajili ya mambo mengine kuandaa, nadhani walikuwa wanaandaa usafiri. Lakini masaa 24, mtu anaomba masaa 24, si mchezo kwa vijana, sio rahisi sana kwa vijana.
Sio.
Mimi naelewa vijana kwa sababu kuna utofauti mkubwa sana.
Ilikuwa ina utofauti mkubwa sana.
Maana yake wamekaa ndani kuanzia asubuhi, mchana mapumziko kidogo, jioni mpaka usiku, mpaka kesho yake asubuhi. I say kwa kweli huu ni uamsho wa tofauti. Maana yake uamsho sasa idara ya vijana tayari imeshaingia.
Yes.
Tunaanza kuelewa uamsho ni nini. Maana yake watu wengi walikuwa waelewi. Sasa huu ndio uamsho unaanza.
Unaanza.
Sasa tuna miaka miwili mpaka miaka minne mzee, tumeshakuwa tayari, tumeshawaka, tumeshatembea.
Si mchezo.
Na niwashukuru wakurugenzi. Unajua mkurugenzi mkuu na kamati yake kwa kweli alipoingia, mimi naweza nikasema tulikuwa tutaanza kujiuliza sasa huyu mkurugenzi sasa mbona kama ni ghafla sana?
Ndio.
Yaani zile ghafla.
Yes.
Zile ghafla kusema, unajua binadamu hatuwezi kukosekana kusema maneno kwamba bwana hawezi, si ataweza, si ataweza, ataweza, kumbe na idara yenyewe ilivyo sasa ataweza, ataweza.
Ni kweli. Ukiangalia na idara yenyewe jinsi ilivyo.
Sasa tukasahau kwamba Mungu ndo anayesimamia haya na Mungu ndiye anayewasimamia watu.
Ni kweli.
Kwa hiyo ukisimama na Mungu, na Mungu atakusimamia, utafanikisha. Ndio kama hivi tunaanza kuona matunda.
Yeah.
Kwa yale ambayo tulikuwa tunasema, kuna mkutano mkuu ambao tulifanya Morogoro, kulikuwa ni kikao kile cha Morogoro. Tukasema sasa mkurugenzi wetu mkuu yule mwingine hayupo, sasa huyu ataweza kweli? Ataendeje endeje? Lakini kumbe hofu zetu zilikuwa ni za kimwili. Sisi baada ya kutazama mbele, kumtazama Mungu, sisi tulikuwa tunatazama sisi au tunamtazama yeye. Lakini tumeona utofauti wa namna mkurugenzi anavyofanya kazi na kamati yake na namna anavyoenda. Natamani sana hata mimi niige kama yeye alivyoenda.
Mkurugenzi hapo hapo. Nimeongea na wakurugenzi wengi wanaozungumzia utendaji kazi wa mkurugenzi wetu mkuu Mchungaji Zefania Mkuyu kwamba Ni wa kipekee sana. Wewe umegundua nini kwenye utendaji kazi wa mkurugenzi mkuu na ile kamati yake ya taifa?
Kwanza nilichogundua kujiamini kwake. Ni mtu ambaye anajiamini na kazi anayoifanya. Alafu la pili ni mtu ambaye anapenda sana maombi.
Mtu wa maombi.
Ni mtu wa maombi, ndio msingi. Yaani msingi ni maombi. Lakini pia naweza unajua kusifia nako pia kuna namna yake. Kwa wakati wake Mungu amekuja kwa wakati wake kusimama na yeye. Hatuwezi kusema huyu bwana Mungu ndiye aliyemshusha. Ni wakati wake. Tunaona askofu wetu mkuu kwanza anapofanya kazi. Ni miaka kadhaa imepita. Sasa kwa mkurugenzi wetu, kwa nini kama yeye ni msaidizi wa askofu kwa idara ya vijana, kwa nini asisimama asiangalie baba jinsi anavyofanya? Kwa nini amesimama kama baba anavyofanya?
Yes.
Mpaka sasa tunaona matunda, vijana wanaongezeka, vijana wanahamasika, vijana wanafanya kazi sasa hivi. Na tumeona kuna vitu vingi anavifanya. Tumeona sasa hizi tunajenga dispensary, tulijadili kwenye mkutano wa Iringa, lakini ndani ya miezi kadhaa imesimama tayari inajengwa na mwakani tunaifungua hiyo hospitali. Dispensary nzuri kubwa Iringa, hakuna dispensary kubwa kama hiyo. Kwa hiyo ni maono ambayo yeye ameyaona mbele kwamba sasa anayafanyia kazi na amejiamini. Hakusema bwana mimi nahitaji fedha si nini, akaamua kufanya kwanza. Unajua ukitaka kufanya kitu anza kufanya kitu, watu waone. Afu kisha wanakupa fedha.
Pesa zinakuja.
Fedha zinakuja. Sasa yeye amejiamini na sasa tunaandaa kujenga hospitali. Tunajenga hospitali, tunajenga shule ya msingi, tutajenga pale pale Iringa. Kwa hiyo kuna vitu vingi anavyojiamini, ameona yake ameshatupa mipango yake tayari. Kwa hiyo na sisi tunamsupport kama majimbo, tunamsupport ili afanikiwe, ili sisi sote tufanikiwe. Kwa hiyo sisi tutakapotoka tuwe na historia kwamba tulikuwa na mkurugenzi alifanya kazi, atakapokuja mwingine atashika pale alipoishia, ataendelea mbele.